Byabato ameyasema hayo leo mjini Tanga wakati akifungua semina ya wakuu wa mikoa kuhusu fursa zitakazopatikana kutokana na mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki. Naibu Waziri Byabato amesema kwamba wananchi 351 wamekwisha kulipwa fidia katika maeneo 14 ya vipaumbele vya mradi.
Jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 886 zimelipwa kwa wananchi 351 watakaopisha ujenzi katika maeneo 14 ya kipaumbele ya mradi. Tunaileta maeneo ya kipaumbele kwa sababu ni kwenye zile kambi ambapo shughuli mbalimbali zitakuwa zinafanyika. Ule tunaita mkuza au njia ya kupitisha bomba, sasa fidia yake inakuja baadaye kama nitakavyosema baadaye kidogo. Lakini hizi bilioni 2 na milioni 286 ni kwa ajili ya yale maeneo ambayo tumeyaspoti kwamba hapa itafanyika shughuli hii, hapa itafanyika shughuli. Kwa mfano hapa Tanga, kwa mfano Manyara Kiteto, kwa mfano Tabora pale Nzega na maeneo mengine kama hayo. Mradi huu tunatarajia utaujenga kwa miaka 3, lakini utakuwa in operation kwa miaka tunatarajia pengine zaidi ya miaka 25, mafuta yatakuwa yanaendelea kupita.
Awali akizungumza wakati wa semina hiyo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, Dastan Kitandula, ameishukuru serikali na kuahidi kuwa bunge litaendelea kushirikiana na mamlaka husika kuhakikisha mradi huo unakamilika na kunufaisha taifa.
Endeleeni kuelimisha umma wa Watanzania ili mwisho wa siku Watanzania wanufaike na mradi huu.
Kueleza wenzetu wa mikoa ambapo bomba hili litapita kwamba walisimamie vizuri sana, maana kamati yetu haina Salim Mtume. Kazi yetu kubwa ambayo tumepewa na Bunge ni kusimamia matumizi ya fedha za umma mahali popote pale ambapo inatumika.
Katika kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima amesema Tanzania ina miradi mikubwa miwili ikiwemo mradi wa SGR na mradi wa bwawa la umeme wa Stiegler's Gorge, ambapo mradi wa tatu ni mradi huo wa bomba la mafuta.
Nimshukuru sana sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake na mfano wake katika masuala yote, ikiwa ni pamoja na hili ambalo limetukusanya hapa leo.
Hata hivyo, mkurugenzi wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC James Mataragio amesema shirika hilo litahakikisha kwamba hatua zote za mradi zinakamilika na unafanyika kwa ufanisi mkubwa ili uweze kuleta tija kwa taifa.
Tumekuja hapa tukae pamoja, tupeane elimu, tuwe na uelewa pamoja. Sisi ni coordinator, tuna coordinate mradi mzima, lakini sasa kumuita mkuu wa mkoa moja moja na kuanza kumueleza kwamba kwenye mkataba kuna hiki kuna hiki ni inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo ukiwaita kwa pamoja na mnakuwa na kikao kama hiki, semina kama ya leo, inasaidia.
Bomba hilo litapita kwenye mikoa 8 ya Tanzania bara, wilaya 24, vijiji 257 na kata 134 na litasafiri umbali wa kilomita 1443 kutoka Hoima nchini Uganda mpaka Chongoleani, huku kilomita 1147 zipo Tanzania. Hadija Bagasha, EATV, Tanga.